Wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 3 Oktoba. Wazo letu, unapotaka kufanikiwa ijue nguvu ya wawili. Somo linalotuongoza ni kutoka Luka sura ya 10 mstari wa kwanza. Akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Ndugu msikilizaji, kuna hadithi juu ya watu wawili, mmoja alikuwa kipofu na mwingine kiwete. Baada ya kusalimiana, waligundua walikuwa wanaenda sehemu ile ile. Kipofu alimwambia kiwete, tusaidiane, mimi nitakuweka mabegani mwangu, wewe unanionyesha njia, alafu mimi natembea. Kwa namna hiyo waliweza kufika walipokusudia kwenda. Macho mawili huona vizuri kuzidi moja. Ukitaka kujiinua juu, muinue mtu mwingine. Bwana wetu Yesu Kristo aliwatuma wafuasi wawili wawili ili waweze kuinuana. Isaac Newton katika mtazamo huo alisema, kama nimeona mbali zaidi ni kwa kusimama kwenye mabega ya watu wakubwa. Kufanya kazi wawili ni nguvu. Nguvu ya timu ni kila mwanachama, na nguvu ya kila mwanachama ni timu. Unahitaji mwingine kukuza mawazo yako. Mawazo mengi hukua vizuri zaidi yanapopandwa kwenye akili ya mwingine kuliko pale yanapoanzia. Tukiungana tunatengeneza kitu kikubwa. Kwa msingi wa mtu mmoja mmoja, sisi ni tone moja, kwa pamoja sisi ni bahari. Wale 72 wanatumwa wawili wawili ili kuonesha kwamba utangazaji wa habari njema ni kazi ya jumuiya. Yeyote anayezungumza katika jina la Kristo ni lazima awe na umoja na wengine katika imani na aweze kufanya kazi kwa kujitenga nao. Aliwatuma wawili wawili kuonesha umuhimu wa jumuiya. Ubinafsi na umimi ni mzigo mzito. Kuvaa uso wa usinikaribie ni kubeba mzigo mzito. Kuwa na mtazamo wa wengine watafanya ni kubeba mzigo mzito. Aliwatuma wawili wawili kutukumbusha amri kuu ya upendo yenye amri kuu mbili: kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Upendo huanzia nyumbani, lakini unatoka. Upendo una sifa ya kimisionari, wapende wengine. Ndugu msikilizaji, tafakari na kujioji, ni ipi nguvu ya watu wawili au nguvu ya timu? Kwa nini tunahitaji watu wengine? Hadithi juu ya kipofu na kiwete inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Bwana wetu Yesu Kristo, utusaidie tutambue nguvu ya wawili, nguvu ya timu na nguvu ya jumuiya. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari yenye kichwa unapotaka kufanikiwa ijue nguvu ya wawili. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, RC Bookshop Musoma, Catholic Bookshop Moshi, Catholic Bookshop Msimbazi Center, Dar es Salaam. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu popote ulipo kupitia internet www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.